Ni kwa nini vijana wengi siku hizi wanafanya sana masturbation au vijana wengi wamejikuta wapo katika dimbwi la kufanya masturbation? Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, ni kwa sababu gani vijana wengi wanafanya masturbation? Sasa mimi hapa nina sababu chache ambazo nitakuelezea za kwa nini vijana wengi wanafanya masturbation. Lakini kabla tujaendelea, usisahau kunifollow na kushare hii video kwa vijana wengine ili wajifunze zaidi. Sababu ya kwanza inayopelekea vijana wengi kufanya masturbation ni kwamba wanakuwa wanajipima miili yao na hisia. Yaani hapa namaanisha kwamba kijana anakuwa anajipima, je, nikiingia kwenye mahusiano performance yangu itakuwa vipi na msisimko wangu utakuwaje wakati wa tendo? Kwa hiyo ndio maana vijana wengi wanajikuta wanafanya masturbation bila mipaka. Jambo la pili ni kukosekana kwa mahusiano, au kijana anashindwa kujenga mahusiano sehemu ambayo yupo. Yawezekana ana aibu ya kutongoza mwanamke. Jambo la pili, yawezekana yupo katika maeneo ambayo ni mkusanyiko wa wanaume, hasa hasa kwa wale vijana ambao wanakuwa wanasoma katika shule za boarding zile za wanaume watupu. Vijana wa namna hii wanakuwa hawawezi kujenga mahusiano na mwanamke, kwa wanajikuta wanafanya masturbation. Lakini jambo la tatu ni mwanaume ambaye anakuwa ana mawazo kupitiliza. Yawezekana ameachwa na mpenzi wake, ameachwa na mke wake, au kuna mambo yake ya kimaisha hayaendi vizuri. Kwa ili awe sawa, anajikuta anafanya masturbation ili kujiondolea ile hali ya kuwa na mawazo. Lakini sababu nyingine ni kwamba ni upatikanaji wa video za ngono kwa urahisi mtandaoni. Kwa sababu unajua sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa sana. Mtu anaweza akaweka vocha ya buku, akaingia kwenye app fulani, akakuta zile video za ngono. Sasa zile video za ngono ni kichochezi kikubwa ambacho kinaweza ikasababisha mwanaume akafanya masturbation bila mipaka. Lakini jambo lingine ni kukosekana kwa elimu ya afya ya uzazi na kukosekana kwa elimu juu ya madhara ya masturbation. Ndio maana vijana wengi wanafanya masturbation bila mipaka kwa sababu hawana elimu yoyote juu ya afya ya uzazi na hawana elimu juu ya madhara ya masturbation ya muda mrefu. Kwa hiyo ikiwa ni wewe umeshakuwa sugu na hili jambo, chukua namba yangu kwenye bio nikusaidie kuondokana na hii hali. Kumbuka kwamba suluhisho lipo. Hata kama umefanya masturbation ndani ya miaka 15, 20, bado una nafasi kubwa ya kufanya matibabu na kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida. Mimi naitwa Dr. Maggie na Uzazi, na huu ni ujumbe wako kutoka Afya Zone. Karibu sana, niendelee kujifunza.